Nimelelewa na Nay wa Mitego kuanzia kula, usafiri mpaka kulala. Ni maneno ya B2K Mnyama, ambapo ameweza kufunguka jinsi gani ambavyo maisha yake alivyofika Dar, ambavyo aliweza kupokelewa na Nay wa Mitego. Kwa mjibu wa B2K anasema kila mtu ana stori yake akifika Dar, hata mimi nina yangu, ila kwa upande wa B2K Mnyama naye ameweza kupita, amefunguka mengi, na moja kati ya hayo ni ukaribu alionao yeye na msanii Nay the True Boy, na kusema Free Nation kwa ujumla imemlea kuanzia kula hadi kulala. Yaani kwake Nay wa Mitego ni kama baba yake. Aliweza kufunguka B2K Mnyama, ambapo B2K Mnyama anadai kwamba yeye wakati anatoka kwao mkoani kwenda Dar es Salaam, mtu pekee ambaye aliweza kumpokea ni Nay wa Mitego, na ndiye aliweza kumpokea. Na wakati hata akitoka mkoani kwao Njombe kuja Dar es Salaam, basi wanafikia Free Nation kwa Nay wa Mitego, kwa kudai kwamba yeye Nay wa Mitego ndiyo ambayo wanashughulikia kila kitu kuanzia kula, usafiri mpaka kulala, kwa kuwa Nay ni kama baba yake na Free Nation ni kama nyumbani. Aweza kufunguka B2K. B2K Mnyama ambaye ni msanii ambaye anapeperusha bendera ya nyanda za juu kusini kutokea mjini Makambako Njombe, aliweza kufunguka hayo kutokana na alivyokuwa anafanya mahojiano na Spotlight ya Star Bongo TV kupitia kwenye kingamuzi cha Star Time, ambapo aliweza kufunguka hayo yote jinsi gani ambavyo ameweza kulelewa na Nay wa Mitego, kwa kidai kwamba Nay ndiyo aliweza kumuonyesha njia ya kuweza kuelekea wakati amefika Dar es Salaam. Aliweza kufunguka B2K Mnyama kwa kudai kwamba yeye katika maisha yake wakati anafika Dar es Salaam alipokelewa kwanza na Nay the True Boy, lakini pale Free Nation ni kama mtu ambaye aliweza kulelewa. La ikumbuka kwamba B2K yeye mtu ambaye aliweza kumuunganisha kwa Nay alikuwa ni Mtafya. Mtafya ndiye aliweza kufunguka, lakini wawili wote, watatu wote hao, yani Nay wa Mitego, Mtafya pamoja na B2K ni wote wana asili ya nyanda za juu kusini. Nay wa Mitego wa Mbeya, Mtafya wa Mbeya na